Beats Music. Wave Beats Music.
Ya, kwa hiyo sasa hivi kikubwa ambacho tunakifanya ni kuhakikisha ile kambi kubwa ambayo ilikuwa na almost wahanga 6,000 ni kuwahamisha sasa waende wapewe maeneo ili kupunguza ule msongamano. Kuna ambao tayari wameshachukuliwa na familia wameenda kwenye kwa ndugu na jamaa, lakini mahitaji kwa kweli bado ni mengi, ila tunawashukuru wadau mbalimbali, tumeweza kupata nguo nyingi, tumeweza kupata chakula, japo ndio wahanga ni wengi, lakini misaada ipo na inaendelea kufika.
Wave Beats Music.
Kwa hiyo wanatumia majani kujisafisha.
Hey, wanajipukuta na majani. Mtoto kama hivi sasa maji hakuna. Mtoto akijisaidia lazima unapasua, anapanga majani miti anajipukuta anakwenda tena. Sasa sisi tunajitahidi kulazimisha kutengeneza mashimo haya kwamba ili wakija watoto wale wakipata vinyesi kule wanaokota tunawalazimisha weka kwenye shimo. Wanaweka kwenye shimo. Ehe, na hata wakubwa tunawalazimisha wakae kwenye shimo. Naona wajisaidie pale mtu yote, na tunapofanya kila siku tunafanya bidii ya kutafuta tafuta vinyesi vya watoto na kuwaelimisha hawa kwamba mtoto akijisaidia achukue kinyesi akatie kwenye shimo, lakini sasa maji ya kuwasafisha wale watoto hamna.
Wave Beats Music.
Tanga oye! Jambo. Pole pole. Mimi nimewatembelea leo kuja kuwaona, lakini pia kuwaletea salamu zenu za pole kutoka kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye amenituma kuleta salamu za pole. Kwa hiyo pokeeni salamu zenu. Taasisi yetu ya hali ya hewa wameendelea kurudia kutuambia kuwa mikoa yote ya Pwani, Tanga, Pwani, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na kuelekea Msumbiji huko kutakuwa na mvua nyingi sana. Sione hili jua imefanya break kidogo, kazi inakuja tena. Mafuriko yanakuja kukuchukua wewe, nyumba yako, vyakula na mali zako, utapata wapi nyingine tena? Serikali haiwezi kuja inaleta chakula kila siku, haiwezi. Na ujumbe huu ni kwa nchi nzima, wale wote walioko kwenye maeneo chepechepe wahame, wahamie maeneo yenye miinuko ili wabaki salama. Hili ni kwa kuwa mikoa wote wasimamie watu wake wanahamia maeneo ya milimani, kule mabondeni hiyo ni mashamba. Hilo shamba likipitiwa mwaka huu au Ukipitiwa sasa, lakini baadaye unaweza kupanda mpunga kwa sababu maji ni mengi. Lakini wewe ukiwa kule na nyumba yako ukihamishwa, ndio shida ambayo tunaipata. Nikushukuru sana mkuu wa wilaya kwa jitihada ambazo umezifanya kuwaweka hapa. Akanishukuru taasisi zote ambazo zimeiunga mkono serikali. Kwanza tumeleta kitengo cha maafa cha kitaifa, mkurugenzi wetu yuko hapa, fanya kazi kubwa na anaendelea kusimamia, na timu yuko hapa. Nakuja Red Cross, mkurugenzi mkuu yuko hapa, ametoa maturubai na anaendelea kuwa hapa kuona kwa huduma zinapatikana. Lakini huduma hizi sio za kudumu.
Sawa. Na pia tutaleta vyoo vingine vya muda kusupport kwa ajili ya vyoo ambavyo vilivyopo, ili kila mtu asije akachafua eneo.
Wave Beats Music.
Tumefika hapa kwenye kambi, tumefanya tathmini ya kwetu kama shirika linalotoa huduma za kibinadamu. Jambo la kwanza tulilogundua ni masuala ya usafi wa mazingira pamoja na maji. Ni kwamba tumegundua hilo ni tatizo kubwa ambalo linawakabili hawa ndugu zetu wahanga. Na kutokana na hali ya ugumu wa maji yaliyoko, hata uwezekano wa kuelekea kupata magonjwa yenye mlipuko ni mkubwa zaidi. Tangu kutokea kwa haya maafa, Tanzania Red Cross ilichokifanya, kwanza ilifika mapema kupitia wanachama wake wa Red Cross walioko mkoani Lindi na walioko wilayani Lindi. Vijana wetu walifika na wakaanza kujitolea kufanya hiyo kazi, kwanza ya kutengeneza makazi ya muda, alafu pili kuhakikisha wanaisaidia jamii katika kutoa maelekezo ya uchimbaji wa vyoo vya muda, na tatu kuelezea masuala ya hygiene, kuwafundisha watu umuhimu wa kunawa mikono wanapotoka kwenye sehemu kujisaidia, wanawe mikono wakati wanaandaa chakula, wafanye usafi. Hii yote ni kwa ajili ya tahadhari ya kujikinga ili kusije kukatokea milipuko ya magonjwa kama kipindupindu.
Wave Beats Music.
Tukiendelea kuangalia hali ya maji inazidi kupungua na watu wanaendelea na shughuli zao ndogo ndogo, japo kwa kiasi kidogo, lakini tunaamini basi muda sio mrefu mambo yanaweza yakabadilika, kwa sababu Red Cross wapo kazini. Kuna njia hata ya baskeli, hakuna njia ya pikipiki wala magari kupita, isipokuwa tu unajaribu kupenya penya, kukwepa miti ambayo imeletwa na mafuriko haya, ili angalau gari iweze kupita na uweze kufanya assessment mbalimbali. Kwa ujumla, kwa mtu ambaye hajafika, hali ya hapa ni mbaya mno, ingawa mambo maji yanaendelea kupungua kwenye mto, lakini hali ni mbaya sana. Kwa mfano ukiangalia huku tunaona ni kwa jinsi gani miti yote, minazi imekatika, imeletwa na maji mpaka huku imepelekwa pembeni. Ukiangalia kule maji yamebomoa kuta, yameingia kwenye makazi ya watu, lakini pia ukiangalia huku njia zote zimechimbuliwa na zimewekwa madimbi madimbi.
Tunatarajia kila mmoja aliyejiandikisha na ndiye aliyepata maafa, wote tutawapatia vitu, ili mradi huo umeandikishwa. Na majina haya tumeshirikiana na viongozi wenu wa kijiji, lakini kama utakuwa na malalamiko hapo pembeni hapo kwa yule mzee hapo aliyevaa kofia hapo pembeni yetu, ehe, hapo mbele yake tunayo meza pale ya dawati la malalamiko. Rais wa Tanzania Red Cross Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile.
Nadhani ndugu zangu wa hapa, maana ya kujitolea mnaelewa sasa. Wakati mvua zinanyesha, wao wamesimama hapa wanajitolea kwa ajili yetu. Ndio maana hii inaonyesha ni kwa namna gani wameguswa na jambo ambalo limetokea. Poleni sana. Asante. Lakini kwa ufupi tu hapa tutafanya jambo moja la kugawa vifaa. Tuna ndoo karibia 2000 pamoja na blanketi karibia 2000. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa katika mkoa wetu wa Lindi, hata kama hakufika sehemu iliyosimama, alitoa msisitizo, ndugu zangu, tusirudi wapi, na waombeni sana, kama Mungu amekuokoa basi tusirudi kujenga kwenye maeneo yale, kwa sababu hatujui mvua ya awamu ya pili itakapokuja itakuwa na madhara kiasi gani. Sawa ndugu zangu? Sawa. Wangapi wanaomuunga mkono Rais Magufuli kupitia kauli ya Waziri Mkuu kwamba hawatarudi mabondeni? Wote? Magufuli oye! Wangapi hawatarudi mabondeni? Wote. Wote. Ili tuendelee na maisha yetu ya kawaida kama ilivyokuwa pale mwanzoni. Sawa jamani? Sawa. Ehe, wanaweza kuja mashirika au taasisi hapa zikatoa elimu namna ya kuanzisha shughuli zetu upya. Red Cross! Red Cross! Magufuli oye! Asanteni sana.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wananchi wake tuko imara na tunaopokea msaada kwa mikono mimoja na kwa moyo mmoja. Tunamshukuru sana kwa moyo wake anaotutendea, na nyie wote mliofika kutusaidia sisi, kutuokoa sisi toka mwanzo mpaka sasa, tunashukuru sana, asanteni sana.
Nashukuru Red Cross na Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutuletea msaada na ndugu wote ambaye wahusika wa Red Cross kwa msaada wao kwa hapa Kipindimbi Njinjo.
Kwanza natoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais na viongozi mbalimbali kwa kutuokoa wananchi wake kwa kutuletea maboti. Familia nyingi zimepoteza maisha, watoto wadogo, wajawazito, vyakula vya aina mbalimbali vimeteketea. Na viongozi wote tunazidi kuomba msaada, wazidi kutuletea.
Wave Beats Music.